Unatuibia. Nyinyi ndio mnatuibia. Yaani nyinyi mnaibia serikali na TRA.
Mambo.
Unauza kinyume bei elekezi za serikali, alafu unakataa kutoa risiti. Wewe ndio mhusika. Mhusika uko wapi? Hayupo. Basi tuondoka na wewe. Sasa kufanya hapa, mpigie mhusika. Kama una mhusika funga, tuondoka na wewe. Sawa eh? Alio kutea. Kwa ni hayo tu. Wewe kwa sababu unauza kinyume bei elekezi. Kwa hiyo bwana hatoi risiti, anakataa kutoa risiti. Kwa hiyo cha kwanza anauza sukari kinyume bei elekezi. Alafu cha pili wanakataa kutoa risiti. Haiko namna wewe utakuacha. Yaani jua kama unaondoka. Kwa hiyo tunakusaidia wewe, utafunga duka au tunaondoka na wewe. Unafanya
Wewe unafunga au kuna mtu anakuja hapa kubaki na duka?
Aise, hivyo mnapataje ujasiri wa kupunguza uzito sukari kilo moja? Eh? Yaani kwa nini mnafanya hivi? Yaani mnapunguza uzito na mnauza shilingi 5,000. Kwa hiyo tunakamata, utatusaidia. Aliyekuuzia kama vielelezo, unasema yupo aliyekuuzia zaidi ya hiyo bei, utaleta vielelezo na yeye tutamkamata. Kwa hiyo sisi tutakamata mnyororo mzima ambao umehusika. Ulikonunua pia na vielelezo, na tutamfuata kumkamata mpaka kiwandani ulikonunua. Kama naye ameuza kinyume na bei elekezi ya serikali, maana yake tunakwenda mpaka kiwandani ulikonunua hii sukari. Wewe unauza shilingi ngapi fundi? Yaani kilo moja?
Tarehe hapo
Aha.
kutokana na bei nilikuwa nimeipata.
Ah, okay. Sasa iko hivi.
Ndio.
Hivi wewe hivi mtu akikupiga sema kuchokoza, unaweza kumuua kwamba nilimuua kwa sababu alinichokoza? Si hapana eh? Kwa maana kama serikali imetoa bei elekezi, maana wewe ni either ni bora ungeacha kuuza sukari kuliko kuuza sukari kwa bei nyingine tofauti na maelekezo ya serikali. Na sukari yenyewe iko wapi hapa? Nataka tupime na uzito. Maana imebainika kwamba wengi mnauza mfano ni kilo 5 lakini ziko chini ya uzito. Kwa hiyo mnauza chini ya kinyume bei elekezi, lakini pia mnawaibia walaji kama mmezipunguza uzito.
Kwa hiyo wanampeleka wapi? Wanampeleka kituo kikuu cha polisi Seri. Haya, twende. Nataka kufunga.
Bora tufunge.
Nataka kufunga. Fungeni basi tuondoke.
Kwa haya ni maelekezo ya serikali ambayo mnapaswa kuyafuata. Na hakuna mfanyabiashara ambaye anauza kinyume na bei elekezi ambaye atabaki salama. Sawa eh? Hizi zoezi tumeanza tangia mwezi wa 12 mpaka leo. Ni zoezi endelevu, tutawakamata wote. Sukari zote ambazo zinaingia nchini, cha kwanza zina msamaha wa kodi. Alafu pili zimeondolewa mpaka kodi ya ongezeko la thamani kwa maana ya VAT. Yote hiyo serikali imefanya ili kumpa unafuu mlaji wa mwisho. Kwa hiyo serikali inapoteza kodi kwa maana hiyo. Yaani nyinyi mnaiba kodi ya serikali na mnaibia serikali VAT. Kwa sababu serikali imetoa VAT na imetoa kodi. Sasa wewe kwa nini uuze kinyume bei elekezi? Sisi tunachokifanya, tutakuchukua wewe. Wewe utatuambia anayekuuzia huwa ni nani, naye tutamchukua. Kwa hiyo mnyororo utaanzia kwako mpaka mtu wa mwisho wa kwanza kabisa ambaye amekuuzia. Na niendelee kutoa kuasa wafanyabiashara kwamba mfanyabiashara yote ambaye atauza sukari kinyume na bei elekezi atafikiwa. Tumeshasema kwamba hili ni zoezi endelevu. Tuko leo tunafanya mkoa wa Dar es Salaam, lakini zoezi kama hili linaendelea kwa mikoa mingine 6 nchi hii, na kesho itaendelea kwa mikoa mingine. Kwa ni kwamba kila mfanyabiashara nchi hii ambaye anauza sukari kinyume na bei elekezi ya serikali iliyotolewa na serikali tutamkamata. Mnaibia Watanzania, mnaibia kodi ya Watanzania. Yaani kodi ya Watanzania ndio nyinyi mnaiba. Kwa mfanyabiashara chache mnataka mnufaike na msamaha wa kodi ambao serikali imeutoa kwa ajili ya Watanzania wote. Sawa eh? Kwa wewe utakukamata. Wewe utatuambia aliyekuuzia ni nani huu mfuko. Utatupa vielelezo. Hapo kuuzia ni nani? Kwa usalama wako aliyekuuzia tutamkamata na yeye atuambie aliyemuuzia. Kwa sisi tutakamata mnyororo mzima wa hii aliyekuuzia na mpaka mtu wa mwisho. Kwa sababu wote mmeshiriki kuibia serikali na kuibia Watanzania. Yaani msamaha wa kodi ambao umetoa kwenye hizi sukari ni billions of money ambazo zingetumika maeneo mengi. Lakini serikali imetoa msamaha ili mwananchi wa kawaida apate nafuu. Ndio maana ikatoa bei elekezi 2800. Mfano waingizaji wa sukari hii ambao ni viwanda wanauza kilo moja kwa shilingi 2530. Na sukari ikatoa maelekezo kwamba 2000, kama wewe yeye anauza shilingi 2530, wewe muuzaji wa rejareja ukiuza kati ya 2800 mpaka 3000 bado serikali imekuachia margin. Yaani bado una faida hapo. Lakini bado mnao haitoshi, mnaamua kuongeza bei mnavyojua ninyi. Sawa eh? Kwa hiyo utakamata, utaondoka na wewe. Kwa majina yangu naitwa Bahati Hakimu, ni meneja wa ufuatishaji, ukaguzi na uthibitishaji. Kilo moja ya sukari haitaki kuuzwa zaidi ya shilingi 3000.
Kwa maana kilo moja itauzwa kati ya 2800 mpaka shilingi 3000. Lakini kumekuwepo na wafanyabiashara ambao kwa makusudi kabisa wameamua kukiuka bei, maelekezo ya serikali ya kuuza sukari kwa bei elekezi na kuuza sukari kwa zaidi ya shilingi 5000. Kwa zoezi la ukamataji kwa mkoa wa Dar es Salaam limeendeshwa kwa takriban mwezi mzima. Tutafanya operation kwa Dar es Salaam kwa kukamata wafanyabiashara wote ambao wanauza sukari kinyume na bei elekezi. Na hapa tulipo tuko wilaya Ilala, maeneo ya Tabata Mawenzi na Tabata Kimanga, ambapo tumeshakamata jumla ya wafanyabiashara 6 ambao wanauza sukari kati ya shilingi 4500 mpaka 5500 kwa kilo moja, kitu ambacho ni kinyume na maelekezo ya serikali ya kuuza sukari kwa bei elekezi. Aidha, Watanzania wajue kwamba sukari hizi ambazo zimeingizwa nchini kwa ajili ya kuziba pengo la uzalishaji zimesamehewa kodi kwa maana ya import duty pamoja na ile kodi ya ongezeko la thamani kwa maana ya VAT, ili kumpa unafuu mlaji wa mwisho. Kwa mfanyabiashara anapouza kinyume na bei elekezi, ina maana anaibia serikali VAT ambayo imesamehe pamoja na kodi ya ongezeko pamoja na kodi kwa maana import duty. Hela hizi ambazo serikali imesamehe zingeweza kutumika kwenye miradi ya maji, barabara na umeme na vitu vingine na elimu bure, lakini serikali imeamua kusamehe ili kumpa Mtanzania wa mwisho unafuu wa bei ya sukari, kwamba anunue kati ya 2800 mpaka shilingi 3000. Kwa nitoe onyo kwa wafanyabiashara wote kuuza sukari kwa bei elekezi. Unapouza sukari kinyume cha bei elekezi, na maana wewe unaibia Watanzania. Kodi ambayo serikali imesamehe kwa sukari hii inayoingia nchini ni hela za Watanzania wote. Kwa wewe mtu mmoja ambaye unaongeza bei kwa sukari au unauza kinyume bei elekezi, ina maana unaibia serikali. Na duka ambalo liko nyuma yangu, huyu anauza sukari, hii ni duka la jumla, ni duka kubwa la jumla. Anauza sukari kinyume bei elekezi, lakini pia hautoi risiti. Kwa maana anaibia mapato serikali. Kwa huyu pia, kwa sababu sisi kama sehemu ya serikali, na maana tuondoka naye, tunaenda kumkabidhi kwa mamlaka ya mapato Tanzania, kwa sababu pia anaibia serikali mapato kwa kutokutoa risiti. Kwa hiyo hili zoezi hili ni endelevu, na mfano kwa siku ya leo limefanyika mikoa 7 nchini na litaendelea kufanyika mpaka pale ambapo sukari nchi nzima itauzwa kwa bei elekezi. Kwa mfanyabiashara ambaye leo hajafikiwa, bado atafikiwa tu. Hakuna mfanyabiashara ambaye hatafikiwa nchi hii ambaye anauza sukari kinyume na bei elekezi. Narudia tena, sukari hii inayoingizwa nchini, Watanzania wajue serikali yao inawajali, inajali Watanzania. Ndio maana serikali imeamua kutoa kodi zote ili tu kumpa unafuu Mtanzania wa mwisho, mlaji wa mwisho, anunue hii sukari kwa bei ya nafuu, kwamba kwa nchi nzima bei ya ukomo ni shilingi 3200, na 3200 ni kwa mikoa ambayo iko pembezoni. Like kwa mikoa yote Tanzania bara ni kati ya shilingi 2800 mpaka 3000. Ni mikoa michache tu, mfano mkoa wa Katavi ndio ambao bei ya ukomo ni shilingi 3200, lakini mikoa yote bei ya mwisho ya ukomo ni shilingi 3000. 2800 mpaka shilingi 3000. Wafanyabiashara wauze sukari kwa bei elekezi. Ni bora usiuze sukari kuliko kauza sukari kinyume na bei elekezi, kwa sababu tutaukamata. Ni maelekezo halali ya serikali, ni amri halali ya serikali iliyotolewa kwenye gazeti la serikali kwamba biashara wote wauze sukari kwa bei elekezi. Kwa yote ambaye anauza sukari kinyume na bei elekezi tutamkamata. Kama nimeshasema, ukiuza kinyume bei elekezi wewe unaibia serikali. Serikali imetoa msamaha wa kodi. Kwa msamaha wa kodi huo unaochukua mfanyabiashara mmoja kuingiza kwenye mfukoni mwako kwa gharama ya maisha ya Watanzania, ni kitu ambacho serikali hatakubali. Tutamfikia kila mfanyabiashara popote alipo nchi hii.